Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Naomba kufanya utambulisho. Anyasingida mulivona? Mulivona? Chundi nataka ya lili. Sukili kangi. Mimi hapa natambulisha na wageni wengine wote jamani, karibuni sana. Naomba kutambulisha mavazi ya bwana harusi, maana yake ni nini? Usije ukaondoka hapa, huyu aliingia hatujui maana yake. Tunaanza na hii fimbo. Nyanyua fimbo juu. Hii fimbo kawaida kila kabila wana fimbo. Unaweza kwenda kuchunga, unachunga ng'ombe ukamwona nyoka asikusumbua na mgonga na fimbo, unaendelea na safari yako. Ni maana ya fimbo, na hata nyumbani inatumika. Tunakuja, hebu shika mkuki tofauti. Ehe. Ehe. Shika vizuri, shika hivi. Hapa. Hapa mkono wa kulia ameshika mkuki na mkono wa kushoto ameshika ngao. Hii maana yake kwa Wanyaturu nakuja. Anyaturu kurano antoni. Mko hae. Avaule afai kurano antoni. Ngurae. Hivi vitu viwili pamoja na fimbo ajili ya kujilinda akiwa kwenye mji wake. Kama mtu ameingia hamuelewi elewi au simba ameingia ndani ya zizi la ng'ombe, lazima atoke na mkuki, atoke na ngao. Anapokuja simba hana haja kukimbia. Simba anapokuja yeye ananyosha ngao. Simba ataparamia ngao, huu mkuki unafanya kazi ya kumchoma kwenye tumbo, na akibahatika achome kwenye shingo. Ndio maana ya mkuki na ngao. Tunakuja hapa kichwani. Haya ni manyoya ya simba, simba dume. Ukikuta mtu amevaa tu, mwanangu huyo sio Mnyaturu. Anavaa wakati mtu anaoa au kwenye sherehe maalum ndio anavaa hivi. Na mgorore lazima awe na mgorore. Wazee wenzako wamekuja kumtembelea, lazima awe na mgorore, amekaa na fimbo yake. Jamani karibuni. Huku anatema tema mate, karibuni jamani wazee wenzangu. Maisha yanaendelea. Baada ya kutambulisha huo, shangazi mtu na wewe jimwage mwage.
Wadahana mwaniru. Jamani, habari zenu? Habari ya mpende. Walomba namba kuna lomba jamani. Mungenya wa jefa lakini. Muncha wanonea, jamani wanonea lakini. Unajua maana ya wanonea? Umependeza. Umependeza sana. Vigelegele jamani akina mama. Haya, naanza na hiki kibuyu. Hichi kibuyu Kinyaturu tunaita dahwa. Unapoolewa mtoto wa kike unaenda huko ukweni, unatakiwa uende na kibuyu kama hichi. Na hichi kibuyu ni kidogo. Yaani unapoenda kule unakuwa na dhinga la buyu kubwa la madebe 5, na madebe hayo yanajazwa na kina mama. Manake hatuwezi kujua kule unapoenda wanalala njaa au wako vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uende na kibuyu, na hichi kibuyu kinajazwa na kina mama, unga unajazwa na kipekecho, unashindiliwa madebe 5, unaenda kule fresh, unakaa kule unakula na mumeo safi. Haya, nakuja hichi hapa. Hii nguo inaitwa Kinyaturu tunaita ganeki. Kiswahili naona ni vile vile kaniki. Hii ni nguo ya jikoni kwa mtoto wa kike anapofanya mambo ya kupika mapishi safi na anamwandalia mume, unatakiwa uvae hivi ili ukichafuka mambo yanaendelea. Hapo hapo unavovaa hivi unavaa na kitu kinaitwa ifampa. Huu ni mkanda kwa Kiswahili, lakini Kinyaturu tunaita ifampa. Hili ifampa ni urembo. Mnaona alivyopendeza jamani. Yaani ni mzuri Wanyaturu, yaani hiki ni kitu cha gharama vibaya mno kwa Mnyaturu. Kwa hiyo huyu binti umebahatika.
Kupata kifaa cha Kinyaturu OG. Haya, tunakuja shingoni. Kunu. Ayafaa. Hapa urana Kinyaturu sambu. Kiswahili ni urembo tu kwa Kiswahili ni urembo, shanga shanga nini. Sasa hivi Kiswahili kuna macheni cheni, kuna mani, lakini sisi Wanyaturu tunavaa shanga. Tunakuja hapa shingoni. Shingoni tunaita gesawida. Nako ni urembo wa mtoto wa kike. Safi kabisa, urembo kama hivi alivyopendeza mtoto, amependeza, yani amependeza. Mwa! Haya, tunakuja hapa, hili kwa Kiswahili tunaita wigi, lakini Wanyaturu tunaita ngaa. Hii ngaa kuna ngozi ya simba, kuna mbega, na mimi nadhani hii ni mbega. Maana mbega naye ni mzuri. Yaani huyu ni mbega. Lakini mbega kila mtu anajua mbega ni kimnyama fulani kiko porini huko. Kwa hiyo Wanyaturu sisi tumefanya urembo wa mtoto wa kike. Anavaa wakati wa sikukuu, wakati kama hivi anaolewa, wakati wowote ambao ni siku maalum anapendeza. Umependeza mtoto. Unaitwa nani? Lulu, uko vizuri. Hongera sana. Hongera, karibu Singida. Jamani, tupige kigelegele. Nadhani nimemaliza.
MC Kato Kisha baby.